So guys, karibuni tena tuendelee kusubscribe. So kwa hii dunia kama wewe bado u mzima, tafuta uso wa Bwana, tafuta Mungu. Maana yenye ninaona hapo kwa Senior Dave TV ni maajabu yenye sijaiona. Kuna huyo jamaa anaitwa Master, mnamtambua, mnamjua. Amesumbua Senior Dave kwa muda mrefu sana. Anajiita Master Danka. Yaani yeye anamiliki ulimwengu, kila kitu anacho, hata ndege anayo. Lakini watu wangu ni huzuni sana, hawa watu hawana hata tu sindano ya kushona, hawana. So huyu jamaa ameishi kujiita Master. Wakati alikuja kwa studio ya Senior Dave, huyu jamaa mwenye ameishi na nguo moja anajiita Master. Kazi yake ni kupelekea shetani. Kila anapata ni cha shetani. Yaani shetani ni kama Mungu wake mwenye anaamini. Na by the way, mnaona hawa watu wanaabudu miungu na sisi wa Kristo. Hawa watu wa miungu wako na imani, wako na imani sana kwa miungu yao. Lakini sisi wa Kristo unapata Mungu anakutendea muujiza, lakini hatuwezi hata amini. Ukiona kama DCI Frederick hawezi amini, na ni Mkristo, hawezi amini yenye Joshua anafanya, Mtume Joshua stroke daktari, hamuamini kabisa. Anaona miujiza, anazidi kuona, lakini yeye haamini, kitu ambacho kina waudhi wengi. Watu ambao wanainamia mizimu wana imani, huwezi waambie kitu, wana imani. Ukiwaambia hii, wao wanataja hiyo mizimu yao vile itawasaidia, vile itawasaidia. Lakini Mkristo utasikia akisema sasa nani atanisaidia, sijui nilienda, sasa nani atanipa, sijui. Wakristo hatuamini. Hiyo ndio kitu imenifunza hapo kwa Senior Dave TV na True K TV. Huyu master mwenye mnaona anajikuna saa hii, mwenye alikuwa anajipiga kifua, mwenye alikuwa anahangaisha Dave na Freddy, saa hii anajikuna huyu. They have nothing. Kama ni vikombe, ni vikombe zenye niliona wakati zile enzi za mabati kwanza zimepasuka pasuka pasuka pasuka. Hana kitu. Mtu ako kwa single room jameni, na viketi vya red. Me I hate na sipendangi vitu za red red, black black, red no. Sijui mbona sipendangi mtu wa marings marings zimejaa mikono, mapete, Kwa kiuno ukiona mtu ameweka, sijaipenda. Mtu ameweka tattoo kwa mwili, si, yani roho yangu inakataa tu, sijawahi penda, sijawahi kwa maisha yangu, nachukia sana. So jamaa kumbe ni maskini hohehahe, maskini hohehahe, na ameishi kujidai eti ako na mali, hana kitu. M-Pesa ni zero. Anaamini miungu sana, ananufaisha miungu kuliko kunufaisha Mungu wake aliyemuumba. Bibi yake ndio huyo anataka usaidizi, amekuja kwa Senior Studios kupata usaidizi. Swali ni je, nani alimuonyesha pale? Amesema bwana yake ako na maofisa marafiki wake ndio walienda kumwonyesha pale.
Na sisi maofisa wenye tumeona Master akiwa nao ni hao maofisa wa OCPD na wale maofisa wenye walienda kwa Freddy ile siku, yule ofisa, hao ndio maofisa wenye tumejua ko nao. Walijuaje? Mtu mwenye alijua kwa hii studio ya Senior Dave siku ya kwanza ni huyu gaidi mwanamke wa OCPD ambaye ni ofisa. So which officer? Which officer? Inaweza kuwa wanataka akuje aweke Senior Dave kwa mwili juu ya bwana. Yes, simu yake ako innocent kabisa, very innocent, anataka usaidizi kwa bwanake, lakini we don't know kwa sababu OCPD ana watch hizi videos, ataona wakati ako sawa, ataenda, "Master, tusaidie hapa na hapa, huyu jamaa tutampata aje? Tusaidie hapa na hapa, huyu bibi yako si anaweza tufanyia kazi?" Na unapata kwa vile Senior Dave alimwamini mara ya kwanza, mara ya pili akirudi sio usaidizi tena, ila ni setup. So Senior Dave, you must be keen. Be keen. Be keen. Saa hii mtu asikuja anafungua fungua ati mtu ngongongo mmefungua, ngongongo mmefungua. Saa hii ni hatari. Saa hii ni danger.